Mungu wangu jamani.
Ah, ushidazu jamani, mama Vikoba, hebu subiri.
Wamenasiana hawa?
Kama ulikuwa na matatizo usingeniambia.
Wewe ndo mwenye matatizo.
Ndio maana jua linazidi kuwa kali jamani. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni ndio haya.
Yaani sijui ni mnyama gani ambaye amenivamia Wangono. Sijui ni shetani gani, sijui ni ibilisi gani ambaye amenivamia.
Pumbavu nini? Yaani unafanya wewe mwenyewe mauchafu, unazinizini ovyo, unamsingiza shetani.
Shogangu hapa mtaani kuna heka heka. Yaani mara utasikia huyu kagombana na huyu kisa umbea, mara utasikia huyu kamchukua bwana wa huyu, mtu anachanganya wanaume hata watatu, mtu anachanganya wanawake hata sita. Yaani ni mtihani mtupu mtaa wetu na matatizo.
Hayo ndo mambo ya mtaani kwetu.
Ah, twende bwana, twende. Asani, hapa unatoka.
Sasa wewe unanifukuza, unataka mimi nikaishi wapi?
Ukaishi wapi? Kwani umetoka wapi?
Yaani mambo ya kugombana gombana kwa wanandoa sidhani kama ni sawa.
Yaani huu mtaa unaekaeka visanga viishi. Hivi unajua kama Kibendo amembaka Somoe?
We.
Yaani nina hasira, nahisi nikimuona naweza nikamfanya kitu chochote kibaya.
Ndugu wangu, sikiliza sasa. Tunaondoka hivi.
Jamani, wale wamama mbona kazi ya kubadilisha vitoto tu kila siku vya chekechea, darasa la 4, darasa la 5.
Mbona kubadilisha na mapenzi kama namba ya simu?
Ukitoka hapa nenda ukawaambie wenzio. Sio kila kitu kinalika, vingine haviliki.
Nilishakuahidi lazima nitimize. Kwa hiyo usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi. Lazima nikuoe.